Taarifa hii ya habari kwa kuangazia macho mapambano dhidi ya mihadarati, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekabidhi orodha ya majina 97 ya watu wanaotuhumiwa kuhusika na dawa za kulevya kwa kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya nchini Rogers Sianga.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kabla ya kukabidhi majina hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari, mkuu huyo wa mkoa amesema lengo lake ni kuhakikisha Dar es Salaam haina dawa za kulevya. Taarifa zaidi na Khalid Gangana.
Yuko mahali gani? Mnamuona anavyoingia. Karibu, karibu.
Nilikosea sana familia yangu, mama yangu, marafiki zangu na jamii kwa ujumla. Pia kuchukua fursa hii kuwaomba msamaha wale wote niliowakwaza when I was under influence ya drugs. Naomba mnisamehe tafadhali.
Ushuhuda wa mwanamuziki Khalid Mohamed maarufu kama TID, namna alivyoathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Huu ni mfano mmoja tu kati ya watu wengi walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya iliyochangia kuanza kwa kampeni ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika vita dhidi ya dawa za kulevya. Leo tena kwa mara ya tatu, Makonda anajitokeza mbele ya umati huu akiwa na orodha ya majina 97 ya watu wanaohusishwa na dawa za kulevya. Huu ni mkutano ulioandaliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa tathmini ya kampeni ya kupambana na dawa za kulevya. Tofauti na ilivyokuwa katika awamu zilizopita ambapo alikuwa akiyataja majina hadharani, hii leo Makonda amekabidhi majina hayo kwa kamishna mkuu wa mamlaka kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Rogers Sianga aliyeapishwa jana kushika wadhifa huo.
Jamani, haya hapa.
Ikiwa ni awamu ya tatu kati ya saba walizopanga kuzitaja, Makonda anasema dawa za kulevya zina madhara makubwa kitaifa ikiwemo kiuchumi na kijamii.
Leo hii ukionyesha pasipoti ya Tanzania kwa baadhi ya nchi unawekwa pembeni. Tumemsikia Mheshimiwa Rais Magufuli jana katoa takwimu Watanzania waliokamatwa South Africa wasiopungua 296. Na hizi ni takwimu za watu ambao wameshakwisha kuhukumiwa. Hatujaongea wale ambao uchunguzi unaendelea. Hatujaongea wale ambao wanaendelea kujibanza kuingia kule. Na zaidi ya 75% ya Watanzania wanaokwenda South Africa wanasemekana wanafanya biashara ya madawa kulevya. Ni hatari na inapoteza heshima kwa taifa letu. Mbaya zaidi ukiangalia hata Kenya kuna ndugu zetu zaidi ya 76. Kenya tu hapa nao wamekamatwa. Uganda wamekamatwa. Sisi tumekuwa watu wa namna gani?
Akitoa tathmini ya operesheni hii, kamishna wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Simon Sirro amesema mpaka sasa wamekamata watuhumiwa 311 huku 117 wakikutwa na vielelezo na kete 544 na magunia 500 ya bangi.
Na kuhojiwa, wakati jumla ya watuhumiwa 45 hawajaripoti bado. Lakini Mheshimiwa Kamishna Mkuu, juhudi zinafanyika kuhakikisha kwamba tunawapata ili tuweze kuwahoji. Kama nilivyowahi kusema kwenye vyombo vya habari siku za nyuma, kama umeombwa kuja, umeelekezwa kuja kituo cha polisi na hujaja, umekaidi, ni lazima tukutafute, tukukamate na tukuhoji, manake hiyo haikwepeki.
Siku ya kwanza kwenye majukumu yake baada ya kuapishwa, kamishna mkuu wa mamlaka kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Rogers Sianga amesema moja ya mkakati wa mapambano hayo ni kutoa elimu kuhusu madhara ya dawa za kulevya.
Ili wanafunzi na vijana wetu wachukie matumizi ya dawa za kulevya, na mtu asije akasema kwamba sijaambiwa madhara ya kitu hiki ambacho kinakatazwa. Tuta sustain demand reduction program.
Orodha mpya, mapokeo mapya kwa jamii, ikiwa ni jitihada za kupambana na biashara haramu duniani inayokisiwa kuwa na zaidi ya thamani ya trilioni 800. Hospitali ya Taifa Muhimbili ni moja kati ya hospitali zinazotoa tiba za waathirika wa dawa za kulevya. Ikiwa tunasubiri orodha 4 zaidi, je, ni nini kitafuata ama nini kitatokea? Tusubiri tuone. Khalid Gangana.
Tusubiri tuone kama alivyosema Haridi Ganga na katika ripoti yake hiyo. Lakini kufahamu undani zaidi na mengi zaidi katika vita hii, katika kampeni hii, tafadhali usikose kujiunga nasi kuanzia saa 3 mara baada ya taarifa hii ya habari, ambapo tutakuletea kipindi maalum kuhusu hotuba ya rais aliyoitoa hapo jana kuhusu mapambano haya dhidi ya dawa za kulevya, lakini pia mkutano wa leo wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika kampeni nzima zaidi ya kupambana na dawa za kulevya hapa nchini. Yote hayo tutakuletea katika kipindi maalum saa 3 usiku mara baada ya taarifa hii ya habari.